Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Na mtazamaji, tunaendelea kukujuza yale yote ambayo yanajiri hapa katika viwanja vya Nane Nane hapa Mbeya. Asante sana Godfrey Kosolo kwa kuniunganisha. Hivi sasa mtazamaji, niko katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA. Hapa nimekuja kuzungumza kujua ni nini ambacho ametuletea katika maonyesho haya. Lakini pia hebu tumsikie mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Cuthbert Sendiga ambaye kimsingi alitembelea katika banda hili la Taasisi ya Uhasibu Tanzania.
Ambacho nimekiona na ambacho nimeona kama ni chema sana na nadhani wanaweza kuendelea kuwekea hapo mkazo na kupatanua zaidi masuala ya mafunzo ya ujasiriamali. Kwa sababu wanafunzi pia wanaokuja kusoma hapa, mbali ya kwamba wanakuja kupata ujuzi kwa ajili ya mambo ya uhasibu, ugavi na vitu vingine, lakini duniani huko tukitoka huko nje ajira ni chache. Milango ya ajira, sekta rasmi ajira ni chache. Kwa hiyo wanapokuja kufundishwa hapo, wakimaliza kusoma masomo ya darasani, akajua uhasibu na ugavi, basi wawajaze pia hapa kwenye ujasiriamali. Wasiwachukue tu ambao wanakuja kutoka nje kuja kujifunza, wafundishwe pia hapa maarifa, ili wakitoka kule nje, kama hatopata ajira kwenye kitu cha kuzunguka cha kufanya mahesabu, basi ajue kwamba kuna namna nyingine ya yeye kuweza kujiingizia kipato. Yes, otherwise nimefurahi kwa sababu naona pako yani full. Ukiingia hapo kila kitu kimekaa pale pale. Kama ndivyo namna ambavyo wanafanya pia tukiwa nje ya hapa, basi wanafanya vitu vizuri sana. Lakini pia kingine ambacho nimeona kama ni kitu kizuri, utanuzi wa hii huduma kwenye maeneo tofauti tofauti, zone tofauti tofauti, ujenzi. Lakini ujenzi pia ambao unatumia fedha za mapato ya ndani, na ndio lengo kubwa la serikali. Lakini pia nimeona pale pana jinsi kubwa sana ambayo wameona kuna namna ya kupunguza hiyo fedha kwa ajili ya ujenzi kwa kujenga wao wenyewe. Force account ni mtindo mzuri sana wa ujenzi, ingawa inahitaji uangalizi mkubwa sana, kwa sababu ujenzi saa nyingine kama hamto uzingatia mtajenga chini ya ubora, na matokeo yake kuja kurekebisha kutakuwa kurekebisha kukubwa zaidi kuliko ambavyo mngejenga. Kwa hiyo kwa sababu wanajenga wao wenyewe, tunategemea watajenga kwa kutumia fedha chache, lakini watamaliza katika muda walioupanga, ili sasa pia tuweze kuona ile fedha iliyotumika kwenye kujenga imetumika kulingana na ubora wa jambo lile ambalo tunaliona, yani kiwango cha fedha kilingane na ubora wa majengo ambayo tunaenda kuyatazama. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi nawapongeza sana TIA, wamefanya kazi nzuri.
Na mara baada ya kusikia ushauri lakini na wito kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Cuthbert Sendiga, na sasa tunakwenda kuzungumza na mkuu wa chuo hiki cha TIA ambaye ni Profesa William Amos Pallangyo. Anasemaje na yeye kuhusiana na hiki ambacho mkuu wa mkoa amesema? Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Profesa William Amos Pallangyo, ni mkuu wa TIA kwa maana ya Tanzania Institute of Accountants. Karibuni sana kwenye banda letu la TIA hapa Mbeya. TIA imeshiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane Arusha kwenye viwanja vya Njiro, lakini pia tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane Mwanza na hapa kitaifa tuko hapa Mbeya. Karibuni sana. TIA inatoa kozi 40 kwenye kampasi zetu zipatazo 6 ambazo ni TIA makao makuu iliyoko Dar es Salaam, TIA Singida, TIA Mtwara, TIA Mwanza, TIA Kigoma na TIA Mtwara. Hizo ndio kampasi zetu na tunatoa kozi zetu kuanzia certificate hadi degree ya pili kwa maana ya masters degree. Kwa hapa Nane Nane Mbeya tumekuja na shughuli mbalimbali, mojawapo ni udahili wa wanafunzi, ambapo kwenye hili banda unapotuona tunaongoza wanafunzi wanaotaka kujiunga na TIA kwa kuwaelekeza sifa zinazotakiwa na kuwashauri pia kama kuna maeneo ambayo wanahitaji ushauri ili kuweza kupata kozi sahihi. Lakini pia tumekuja na tafiti ambazo tumezifanya hasa kuhusiana na kilimo, kuwashauri wakulima, wavuvi na wafugaji kwenye maeneo ambayo wanaweza wakaboresha kilimo na shughuli zao kwa pamoja.
Kadhalika sehemu ambayo ni ya kuvutia zaidi ambayo tungependa watu wengi waitembelee ni banda letu ambapo tunatoa mafunzo kwa wajasiriamali wadogo kwenye maeneo mbalimbali. Kuna maeneo ya utunzaji wa fedha, lakini kadhalika kuna jinsi ya kuendesha miradi na jinsi ya kuweza kusimamia biashara kwa ujumla. Haya yote yanapatikana kwenye banda letu na tunawakaribisha sana muweze kuyaona. Kwa hiyo taasisi yetu ya Uhasibu Tanzania ni taasisi inayotoa elimu bora katika maeneo ya biashara, huduma za utafiti na ushauri wa kitaalamu barani Afrika. Na dhima yetu kubwa hasa imekuwa ni kutoa elimu na huduma bora za ushauri na utafiti katika fani ya uhasibu, ugavi na nyanja nyingine za biashara kwenye sekta ya umma na sekta za binafsi. Na taasisi yetu mpaka sasa hivi ina wanafunzi zaidi ya 25,000 ambao wanapatikana kwenye kampasi zetu hizo sita tulizozitaja. Na kuhusu maonyesho, tumekuja na wafanyakazi ambao wanaonyesha kazi tunazozifanya, lakini pia hatukusahau kuwaleta wanafunzi wetu na wahitimu wa taasisi yetu ambao wamekuwepo hapa kwenye maonyesho. Taasisi yetu inatoa mwito kwa wakulima, wavuvi na wafanyabiashara wadogo wote waweze kufika kwenye banda letu la TIA ili waweze kujifunza na waweze kufaidi mafunzo ambayo tunayatoa kwa ajili ya kuweza kuboresha kazi zao za kila siku. Na kipekee namshukuru Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Sendiga kwa kututembelea kwenye banda letu, na maoni ambayo ametupa ni ya msingi sana na tutayafanyia kazi. Ni ahidi kwamba tutayatekeleza kadri ambavyo ametuelekeza. Kama jumuiya ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania, tunawakumbusha Watanzania wote kushiriki kwenye sensa. Sensa itafanyika tarehe 23 mwezi huu wa Agosti, na tunaomba kila mmoja ajiandae kuhesabiwa. Asanteni sana.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.